Few days after watu wamejitokeza after kuona hii video ya Kanyari na Sky akimshikashika, na watu wakakasirika sana, wakasema
Firefighters held up roads to stop all the cars on the highway. The captain ordered everyone out of their vehicles.
Wakaanza kusema that's why hata watoto hawampendi, wanapenda sana kuishi na stepdad. Finally Kanyari ame come out and ame respond to those claims, to those accusations. And guys, hizo ndo videos watu walikuwa wanasema that Kanyari anashikashika mtoto wake inappropriately. Yes. So na yenyewe ukiangalia hata wewe mwenyewe una feel like uncomfortable, si uongo. So amekuja and pia ameweza kurespond, and akikuja, ukiona amekuja kurespond, by the way, ni vile watu wamempelekesha mbio sana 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 sana. Unajua hata watu walikuwa washaanza sasa kurudi like zile enzi za na huko nyuma, ile walikuwa wanasema "Oh, huyu hapaswi kupatiwa watoto, wacha watoto wakae na stepdad." Ikafika mbali watu wakaanza kumwambia chukua watoto wako ishi nao, lakini after hizo videos zimeanza kutrend tena, watu walikataa na wakasema Tash azidi kuishi na wale watoto cause ana tabia mbaya sana ya kushikashika mtoto ambaye ni mkubwa, mtoto ambaye ako 13 years. Huu ni mtoto mkubwa, huu ni mtoto ambaye hafai kuwa anamshikashika. Na watu wakasema that oh, kwanza anapenda sana kumkaribisha, sijui nini atafuta. Wengine wakasema pia alikuwa anapima ball indirectly, but wacha leo tujue alikuwa anaangalia mimba indirectly ama ni nini alikuwa anafanya na mtoto. Na remember this is not the first video, kuna ya kwanza, kuna ya pili, so ni kitu imekuwa ikijirepeat na ni kitu ambayo ilikasirisha pia watu wengi mpaka wakakuja wakasema that oh, huwezi ona my husband akishika mtoto wangu hivi na ni rika ya Sky, you know vitu yeah, watu waliongea, watu waliongea sana, but finally let's watch that video before tusonge na mbele, tusikie vile pia Kanyari alirespond after being accused of kushikashika mtoto wake ovyo ovyo vibaya.
Watu waliongea vibaya sana, wanasema pastor anashikashika mtoto wake, na sijui kwa nini watu wanaangalia mtoto wangu namshika wapi, sijui namshika. That's my kid, that's my girl, ni mtoto wangu na kila mtu ana right ya kushika. Watu wanataka nilee mtoto wangu vile baba yangu alilea. Baba yangu alikuwa akiingia kwa nyumba na karibu auwe watu, tulikuwa tunamuogopa kama simba, lakini mimi and my daughter we are very friendly na tunapendana sana. That's why unaona mimi na msichana wangu tuko very free. Hata mtujuagi, tunaambiagwa na watu sijui tulishikana aje, watu wana overthink. I don't know wana overthink kwa nini. Wanataka nianze kubehave kama baba wa I don't know aje.
Tukirudi hapo kwa
So mmesikia akisema that kulingana na past life yake, ama is it si past life, childhood life, pale akigrow akiwa mtoto, like hawajai kuwa na ile unaona ile fatherly love, ile unakaa na babako anakuweka kwa laps zake, anakushika, anakubembeleza. Hajai kuwa na that time, but yeye na Sky na mtoto wake ako na that time, anaweza shika mtoto wake vile anataka, but amshiki kwa nia mbaya, yeye ni babake. And akarudi tena akauliza, kwani mnataka niishi aje na mtoto wangu? Mimi na Sky tunapendana sana na hivyo ndo tunaishingi, you know. Hivyo ndo ameweza kurespond. Guys, sijui kama mnasikia kitu yenye Kanyari amerespond. So wenye tulikuwa tunamuaccuse, yeye amesema hakuna kitu ambaye anafanya pale, like is just showing love kwa mtoto wake and all that, and it's not a big issue. So guys, kitu iko ni si wenyewe tumeumbwa different, si wenyewe ni tuko tofauti. Kuna mtu tu ataangalia hivi aone Kanyari kitu anafanya enyewe anapenda huyu mtoto wake, enyewe hiyo ni love anamuonyesha. Kuna mwingine atakuja pale angalia hivi I feel like irritated, I feel uncomfortable cause ule mtoto ukijaribu kumwambia kumwangalia miaka yake, hata kama ni baba mzazi nowadays guys, better we talk the truth na better mkuja pia munitusi. Nowadays ni kubaya sana.
Nowadays hata unapata huyo baba mzazi anageukia watoto wake. Ukweli uongo, ziko hizo visa ziko, na kwanza zimezidi zaidi sana. Baba mzazi si baba mlezi, baba mzazi anageukia damu yake. So hivyo wanasema like ni kupendana, wanapendana, like wanaweza onyeshana love yao kwa njia yenye kidogo ukiangalia utafeel irritated, ukiangalia utafeel uncomfortable. 'Cause surely hata kama Kanyari anajaribu kujitetea, yes, kitu amesema ina make sense at some point. Kitu amesema ina make sense at some point. Maybe wao wenyewe wanange wakifanya kitu mbaya, but kwako na kwangu tunaona ikikaa kitu weird. And hey, hatukatai amejitetea part yake, tunamwelewa, but hiyo inaenda to that extent. Tafadhali wenye mliona hiyo video hii ya juzi juzi, the girl was uncomfortable by the way, tusidanganyane. Wenye mliwatch hiyo video keenly, ukiwa very keen, uta realize that Sky alikuwa na feel uncomfortable na alikuwa na feel kuongea ni vile alikuwa anashindwa ataanza aje, atasema nini. Ni kama pia aliona naweza ongea baba akasirike. Na kitu mimi ni moja najua ni that wale watoto wa Kanyari wanampenda sana, so kufikia to that level yenye wanaweza mkasirisha, like heri tu wasifike kule. Yes, so hata kama anajitetea, kuna vitu utajitetea tu na watu waone yenyewe, lakini hiyo yake hapana. Hata kama ni ana show love kwa mtoto wake, there is other better ways ya kushow love. Si lazima amkaribishe kabisa kwa mwili yake ndio sasa, na si lazima pia achukue video. Wanaweza onyesha na hiyo upendo yao ya baba na mtoto behind the camera without even recording anything. Yes. So that's why nilikuwa nawaambia kwao haikai kitu mbaya, 'cause ukiona mtu akienda kwa hiyo extent ya kuchukua kamera record kitu na post, 'cause lazima ukipost kitu make sure ume verify iko sawa, ume confirm everything it's okay. So kwao si mbaya, but kwa other Kenyans, 'cause nimewaambia sisi ni tofauti, binadamu ni tofauti. Kuna mwenye ataangalia aseme huyu ni baba na mtoto wanapendana. Kuna mwenye ataangalia feel hapana, hii kitu mzee anafanyia mtoto hata kama ni wake haifai. So mimi sijui maoni yenu ni gani, mtaniambia pale kwa comment section. What do you think? Do you support what Kanyari amesema ati yeye na mtoto wake ni vile wanapendana and all that, or do you still feel like anapaswa pia a change? Yes. So my opinions, my comments pale kwa comment section. No judging guys, no judging. Kila mtu kuna opinions zake. Wacha tumwambie ukweli. Hata kama amekuja kujitetea, acha tumwambie tu the truth na kila kitu itakuwa sawa. So guys, mimi sina mambo mingi, wacha tufike pale na tupatane kwa the next video, and remember to subscribe, like, comment and share. And also, yes, remember we are on road to 10K subscribers. So kama bado huja subscribe and you still watching, tafadhali tafadhali, I beg you to do so. That is it guys, tupatane kwa the next video.